Mupo? Ndugu zangu, tuko katika maadhimisho haya ya miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Miaka 48 ni mingi toka vyama vyetu TANU na ASP vilipounganishwa na kuzaliwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo miaka 48 ni miaka mingi. Lakini wakati tunasherehekea miaka 48, nianze kwamba moja, kuwashukuru Watanzania wote na wana Dar es Salaam kwa kukipa ushindi Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Chama cha Mapinduzi kinatoa shukurani kwa wana CCM, viongozi wote wa ngazi zote, kwa wapenzi wa CCM, kwa wananchi wote waliokipa kura Chama cha Mapinduzi kupata ushindi wa asilimia 98. Uchaguzi, mimi nimeshiriki Dar es Salaam katika wilaya zote, katika majimbo yote. Nilifurahishwa na wana Dar es Salaam mliokataa propaganda, uongo, mkachagua Chama cha Mapinduzi. Na hii ni salamu, kama tumeshinda serikali za mitaa kwa asilimia 98, nategemea kabisa ushindi ni huo huo katika uchaguzi mkuu Oktoba utakapofika. Na hapa CCM inathibitika kabisa kwamba sera zake, ahadi zake ni za ukweli, na Chama cha Mapinduzi kinapata ushindi kwa sababu tunaahidi, tunatekeleza. Katika kampeni, CCM ndo chama pekee chenye dhamana na wajibu wa kuwatumikia Watanzania. Hao wengine hawana wajibu wala dhamana yoyote. CCM ndio inaoshughulika na changamoto za wananchi, ndio inaoshughulika na kuwaletea wananchi maendeleo. Wakati tunaadhimisha miaka 48, yapo mafanikio mengi. Chama cha Mapinduzi kimeendelea kuleta mageuzi na mapinduzi makubwa kiuchumi na kijamii. Tunaona miradi mbalimbali, tunaona uboreshaji wa huduma za jamii. Leo hivi kweli tungeamini kwamba mwendo kasi ungeweza kufika mpaka huku? Si mnaona huko kunako chimbuliwa chimbuliwa huko? Zote hizo ni kazi nzuri za Chama cha Mapinduzi. Tunaongezeka, shughuli za uchumi zinaongezeka. Chama cha Mapinduzi kinakwenda kurahisisha usafiri kwa wananchi wake, na katika hili tumpigie makofi Dr. Samia Suluhu Hassan. Wakati tunaadhimisha miaka 48, nchi yetu ilikuwa na changamoto kubwa ya umeme.
Lakini chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi na Dr. Samia Suluhu Hassan, Tanzania sasa haitokuwa na tatizo la umeme, na umeme utatosha na tutauza nchi za nje. Ukikatika umeme ni itilafu, lakini umeme upo wa kutosha. CCM oye! Tumeona uboreshaji katika sekta ya afya. Vituo vya afya vinajengwa. Kila ukipita kata hii unaambiwa nenda kaweke jiwe la msingi hapa, nenda hivi. Leo jimbo la Kinondoni, jimbo la Kawe lina hospitali ya wilaya Mabwepande. Piga makofi kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Hiyo ni mifano michache. Ipo sekta ya maji, lakini kubwa, wakati tunasherehekea miaka 48, nchi yetu ina amani na utulivu. Tanzania imeendelea kuwa kisiwa cha amani. Nchi imetulia chini ya amiri jeshi wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Hayo ni mafanikio. Lakini wakati tunaadhimisha miaka 48, Chama cha Mapinduzi ni chama imara kuliko wakati wowote. Ninaposema hivyo, Chama cha Mapinduzi ndicho chama ambacho kina wanachama wengi milioni 12 kuliko chama chochote Tanzania na Afrika. CCM oye! Na kwa dunia ni chama namba 7 duniani. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Maana yake ni kwamba Chama cha Mapinduzi kina wapenzi wengi, mashabiki wengi, wafuasi wengi kuliko chama kingine chochote. Maana yake pia Chama cha Mapinduzi ndio chama chenye mvuto kinachokubalika hapa Tanzania. Hayo ni mafanikio tunayoeleza wakati tukiadhimisha miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Chama chetu kimejithibitisha kwamba ni chama makini. Mwaka huu tuna uchaguzi. Tayari CCM kwa umakini wake kimeshateua wagombea wa urais. Tayari tuna Dr. Samia Suluhu Hassan ndio mgombea wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Emmanuel Nchimbi ndio mgombea mwenza kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Upande wa Zanzibar, Dr. Hussein Mwinyi ndio mgombea wa urais kwa Zanzibar. Wengine hao mmewasikia wako honeymoon, wako fungate, wanahangaika na kuponya magonjwa, wameumizana sana, wametutangazia wenyewe, na sisi tunasema pole, poleni sana. Wakati wao wako fungate wanatafuta suluhu, Wanatafuta kumpa na mwenyekiti gari, angalau mwenyekiti naye apumzike, atulie. Wakati wanatafuta suluhu, Chama cha Mapinduzi kishamaliza habari ya ugombea urais. Niseme nisiseme? Maana kuna vijineno kidogo kidogo. Mimi ndo msemaji wa CCM. Naomba niseme nini kilichotokea. Mkutano mkuu maalum, mimi kama mwenezi nilieleza kutakuwa na ajenda kubwa tatu. Ajenda ya kwanza ni kujaza nafasi ya makamu mwenyekiti bara, na ajenda hii ilifanywa kazi na ndugu Steven Masato Wasira alichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti bara. Ajenda ya pili ilikuwa ni kupokea kazi za chama katika kipindi 2022 mpaka Disemba 24. Ajenda hii ilitekelezwa vizuri. Ajenda ya tatu na ya mwisho ilikuwa ni kupokea taarifa za utekelezaji wa ilani kwa serikali zetu mbili, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na taarifa yake iliwasilishwa na makamu wa pili wa rais. Upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, taarifa iliwasilishwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Baada ya wajumbe kupokea taarifa hizo mbili na kwa mamlaka walionayo kwamba mkutano mkuu ndio kikao cha mwisho chenye mamlaka yote, mkutano mkuu walifurahishwa na kazi nzuri, na kwa sababu walikuwa Dodoma, kwa furaha na kuridhishwa na kazi ya viongozi hawa wawili, Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Mwinyi, waliagiza kamati kuu, kamati maalum na NEC waende katika mkutano mkuu wakiwa na majina ya watu wawili. Waliagiza wanataka Dr. Samia Suluhu awe mgombea kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waliagiza Dr. Hussein Mwinyi ateuliwe kuwa mgombea urais kwa tiketi ya CCM Zanzibar. Hivi kikao kikubwa kama kile kikishaagiza hivyo vikao vingine mnafanyaje? Hapo hapo kamati maalumu ilikaa ikapeleka jina Halmashauri Kuu ya Taifa, jina la Dr. Hussein Mwinyi kuwa mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Na Halmashauri Kuu ilipiga kura na Dr. Hussein Mwinyi kupitishwa kwa 98%. Mkutano mkuu ulipokea na kuthibitisha jina la Dr. Hussein Mwinyi kuwa mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Zanzibar. CCM oye! Mkutano mkuu ulipiga kura za ndio kwa 100% kumchagua Dr. Samia Suluhu kuwa mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Kamati kuu chini ya uwenyekiti wa Dr. Samia Suluhu Hassan ulithibitisha jina la Dr. Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza na mkutano mkuu ukaridhia. CCM oye! Sasa hao wanaosema CCM ilibadili gia angani, we pilot wa hiyo ndege. CCM oye! Kwa hiyo hayo ndiyo aliyotokea Dodoma. Naomba niwahoji, mmewapokea wagombea wetu?
Mko tayari kuwapigania? Kule Zanzibar wameniambia hawatoi kiti wala kabati, majimbo yote kwa Chama cha Mapinduzi. Na nyie hapa Dar es Salaam mupo tayari? Dr. Samia atapata kura nyingi, kata zote zitaenda CCM, majimbo yote yataenda CCM. CCM oye! Mimi na wenzangu tunaenda Dodoma kutoa taarifa kuwa katika sherehe za maadhimisho ya miaka 48 katika mkoa wa Dar es Salaam wametuhakikishia kuunga mkono, wameunga mkono maamuzi ya mkutano mkuu na wako tayari kuhakikisha muda utakapofika wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi wanashinda katika uchaguzi. CCM oye! Nimeona hayo niyaseme juu ya nini kilichotokea Dodoma wakati tunaadhimisha miaka 48. Naomba nitoe ahadi kwamba Chama cha Mapinduzi kitakuja na ilani nzuri inayogusa maisha ya Watanzania. Mafanikio tuliyoyapata ni kwa sababu ya sera na ilani nzuri zilizopita zote kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini niwaahidi kwamba CCM itashiriki uchaguzi tukiamini kwamba uchaguzi utakuwa huru na haki, na atakayeshinda atatangazwa mshindi. CCM oye! Kwa hiyo sisi tupo tayari kwa uchaguzi, tupo tayari kuwaletea ilani itakayogusa maisha ya Watanzania kwa serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ilani yetu itajikita katika kushughulika na changamoto na kuboresha huduma za jamii na miundombinu. Kwa hiyo tutakuja na ilani nzuri. Hiyo ndio ahadi yetu kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia katika uchaguzi utakaofanyika mwaka huu, tunawaahidi tutahakikisha tunafanya siasa za kistaarabu. Hatuna haja ya kutukana, kukejeli. CCM ni chama kiongozi. Sisi tutafanya siasa za kistaarabu kwa sababu mambo mengi yapo mazuri ya kusema, na sisi tuendelee na maandalizi ya uchaguzi. Hao wanaojitoa ufahamu kwamba no reform no election, hayo ni maneno ya kwenye kanga. CCM oye! Reform zinafanywa na bunge, ni mambo ya kisheria. Naomba msidanganywe, tupo tayari kwa uchaguzi. Na hao waliosema wamejifungia ndani kutafakari, lakini nilifurahi ndugu yangu, rafiki yangu chairman alisema siku ya kwanza tarehe 22 alisema No reform, no election. Tarehe 26 nikamjibu, akasema sikumaanisha hivyo, kuna vitu viwili tofauti. No reform, no election, hilo ni jambo lingine. Kuna swala la kususia uchaguzi. Hatujasema tutasusia uchaguzi. Si tuliosoma Cuba tukasema tayari uchaguzi upo. CCM oye! Kwa hiyo huko amebanana, kwa sababu walio wengi wanautaka udiwani. Kwa nini wewe wazuie wasiende kwenye uchaguzi? Walio wengi wanataka viti maalumu. Kwa nini wewe unataka kuzuia wasiende wasipate viti maalumu? Walio wengi wanataka kugombea majimbo. Kwa nini wewe? Kwa hiyo ndugu yangu ana hali mbaya. Ndio maana anasema tunajifungia siku 5. CCM oye! Alafu bwana, kuna vichekesho. Mimi hili jina la sasa hivi wanasema Mbowe ni mwenyekiti mstaafu. Yaani wanamstaafisha wakati alikuwa mgombea. Hajawaambia kwamba amestaafu. Sasa hivi tu wanamuita mwenyekiti mstaafu. Mbona alikuwa juzi tu mgombea jamani? Hebu mpeni heshima yake. CCM oye! Ndugu zangu, wakati tunasherehekea miaka 48, pamoja na ahadi ya ilani, ahadi ya kampeni za kistaarabu, tunakumbushana kwamba nyinyi wa Tanzania mmewezesha CCM kushinda chaguzi zote, kuanzia chama kimoja mpaka vyama vingi. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Na hili ndio linapowapa shida, na mimi nawaambia Watanzania wana imani na Chama cha Mapinduzi kwa sera zake, kwa ahadi zake, na CCM inaendelea kuchaguliwa na itaendelea kuchaguliwa kwa sababu chama hiki ni kimbilio la watu na chama hiki kinawajali wananchi. CCM oye! Tuendelee kukiunga mkono chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Muda wote tutahimiza viongozi wetu wa ngazi zote chama hiki kuwa kimbilio, kuwasikiliza, kutatua changamoto. Mkuu wa wilaya yuko hapa, ni sehemu ya serikali. Hawa wanafanya kwa niaba ya chama. Kwa hiyo watendaji wetu wa serikali, muendelee kuwa wasikivu, muendelee kuwa ofisi zenu wananchi ziwe kimbilio. Na CCM inawaahidi kwamba hata ofisi za CCM zitakuwa muda wote tayari kusikiliza kero za wananchi. CCM oye! Nilizunguka majimbo yote na viongozi wa CCM, tulisikiliza kero za wananchi, na katika hilo ndio ilikuwa msingi wa chama chetu kuendelea kuaminiwa, na ndio maana tumepata ushindi wa kishindo Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Wakati nikihitimisha, niwaombe kwamba ushindi wowote unatangazwa kwa kushinda kura. Wazungu wanasema uchaguzi ni namba. Niwaombe tarehe 17 mwezi wa 3 mpaka tarehe 23 kutakuwa na uboreshaji wa daftari la wapiga kura.
Niwaombe muda huo utakapofika tujitokeze kwenda kujiandikisha. Tukijiandikisha kwa wingi, tutakuwa na uhakika wa kusema Dr. Samia Suluhu mitano tena, Dr. Mwinyi mitano tena. Wabunge wetu watakapokuwa muda umefika, kura za maoni, wao sio mitano tena. Kura za maoni zitapigwa. Tunataka CCM ishinde katika majimbo, CCM ishinde katika kata zote. Uchaguzi huu wa serikali za mitaa, mitaa 564 wameambulia mtaa mmoja. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Jipigieni makofi kwa ushindi mkubwa wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwaombe, daftari ni muhimu sana. Kama hujajiandikisha, tumia muda wa tarehe 17 mwezi wa 3 mpaka 23 ukajiandikishe. Siri ya ushindi wa serikali za mitaa, Chama cha Mapinduzi tulishiriki vizuri kuhamasisha wananchi kujiandikisha kwenye daftari la wakazi. Na Dar es Salaam, niseme nisiseme, ndio mkoa uliofanya vizuri sana katika uandikishaji. Kwa hiyo niwaombe, daftari ndio kamati yenyewe ya ufundi. Tukijiandikisha vizuri, tutapata idadi kubwa ya watu, wana CCM, wapenzi, wapenda maendeleo. Kwa pamoja tukajiandikishe. Wale mabalozi wetu wote katika mashina, matawi yote yatafanya kazi na kata zetu kuhamasisha watu kujitokeza kuhakikisha kwamba unakwenda kuandikishwa. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, nimefurahi sana kwa wana Dar es Salaam kuadhimisha sherehe hizi siku ya leo. Hakika naondoka na furaha nikiamini kwamba Dar es Salaam inaendelea kuwa ngome ya Chama cha Mapinduzi. Sherehe zetu kilele tutafanya Dodoma tarehe 5 katika uwanja wa Jamhuri. Mnakaribishwa sana. Mageti yatafunguliwa saa 12 asubuhi. Chama chetu sisi tunawakaribisha watu wote, na sasa hivi Dodoma ni pazuri, na tumetoka kwenye mkutano mzuri wa kihistoria ambao umefanywa na Chama cha Mapinduzi. Vyama vingine wana mikusanyiko, CCM ilikuwa na mkutano mkuu maalum wa kihistoria ulioandaliwa Dodoma. Niwaahidi na sherehe za tarehe 5 zitakuwa za kishindo, na mwenyekiti wetu, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan atakuwa mgeni rasmi. Niwakaribishe wote, njoeni Dodoma tusherekee pamoja. Nawashukuru sana na Mungu awabariki sana.
Nani kiboko?